Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa yetu kuhusu sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama katika darsa iliyopita tulizungumzia swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu qibla, na tutaendelea na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu kusimama. Tumeangalia jinsi swala yake ilivyokuwa akiwa vitani, na kadhalika tumeangalia swala yake yani ilivyokuwa alivyokuwa akiswali akiwa amesimama na swala yake akiwa vitani. Na leo hii tutaangazia kuhusu pia kadhalika swala ya mgonjwa, sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nukta ya swala ya mgonjwa. Dada zangu katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtembelea mgonjwa na akamuona anaswali huku ameegemea juu ya mto, akauchukua na akautupa pembeni. Kisha mgonjwa akachukua kipande cha miti ili akiegemee katika swala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakichukua akakitupa pembeni na akasema, swali juu ya ardhi ukiweza, na kama huwezi basi fanya harakati kwa kichwa chako kwa kufanya sujud iwe ya kuinama chini zaidi ya rukuu. Dada zangu katika imani, haya yameelezwa na Al-Baihaqi na sanadi yake ni sahih. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Suratul Baqara aya 288, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote ila kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya iwezavyo. Dada zangu katika imani, aya hii ni dalili ya kuwa ni wajibu kuswali swala ya faradhi kwa kusimama kwa yule mwenye kuweza. Ikiwa hataweza hilo katika swala ya faradhi, ataswali kwa ile kadri yani anavyoweza. Hivyo ikiwa mtu ni mgonjwa au kiwete au ana matatizo mengine ambayo yanamfanya asiwezi kusimama, ataswali kwa kukaa au kulala au kulala yani kwa ubavu. Na ikiwa hawezi kwa njia hizi zote, basi ataswali kwa ishara kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo awali. Pia anasema mshairi Imam Sa'di rahimahullah, anasema wayafalu alba'dha min alma'mur in shaqqa fi alwathaya lilma'mur, yani anafanya anayeweza kuyafanya katika yale aliyoamrishwa na kuyaacha mengine yaliyo magumu kwake kuyafanya. Dada zangu katika imani, licha ya hayo yote, utamkuta mtu anafanya kila jambo au kila shughuli zake zote vizuri tu, lakini ifikapo wakati wa swala anaanza swala yake kwa kukaa au anaswali kwa kukaa, kigizo kikiwa kuwa yeye ni mgonjwa. Anasahau kuwa swala ni ufunguo wa pepo, ama zile shughuli anazozifanya pasina kauli ya ugonjwa ni ufunguo tu ya maisha ya hapa duniani. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangazie kuhusu yani kukaa na kusimama katika swala ya usiku kama ilivyokuwa, yani tahajjud kama ilivyokuwa katika sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara akiswali usiku mrefu akiwa amesimama, na mara nyingine akiswali usiku mrefu kwa kukaa. Na alikuwa anapo yani soma kwa kusimama, hurukuu kwa kusimama, na anaposoma kwa kukaa hurukuu kwa kukaa. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Muslim na Abu Daud. Na wakati mwingine dada zangu katika imani pia alikuwa anaswali kwa kukaa na husoma hivyo hivyo huku amekaa, na inapobakia katika kisomo chake kiasi cha aya 30 au 40 hivi husimama na kuzisoma kwa kusimama, halafu hurukuu na kusujudu, kisha hufanya hivyo hivyo katika rakaa ya pili. Dada zangu katika imani, haya imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kadhalika pia bali aliswali swala ya asubha, yani swala ya asubuhi, ni swala ya sunna, yani usiku au jioni. Imeitwa hivyo kutokana na yani yaliyokuwemo humo ya tasbih, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukaa chini, yani katika siku za mwisho za maisha yake alipokuwa katika yani umri mkubwa, na hilo lilikuwa kabla ya kufariki kwake kwa mwaka mmoja. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Muslim na Imam Ahmad. Kadhalika tukiangalia katika sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu swala juu ya mimbar, dada zangu katika imani, mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali katika mimbar, na katika riwaya nyingine ni mimbar ile ilikuwa na daraja tatu au vijingazi vitatu hivi. Hii dada zangu katika imani ni sunna kuhusu mimbar kwamba iwe na daraja tatu na sio zaidi. Kuwa na zaidi ya daraja tatu ni bid'a ilianzishwa dada zangu katika iman na Bani Umayya. Dada zangu katika iman, haya yanapatikana katika Fath al-Bari juzu ya pili ukurasa wa 331. Kadhalika dada zangu katika iman, yani kuhusu kuweka sutra kama ilivyokuwa katika sifa ya swala ya Mtume. Kwanza kabisa, sutra ni nini? Sutra ni kinga ya kuzuia katika swala na inakusudia kitu cha kuwekwa mbele ya sehemu ya kusujudu kukinga ili asipite mtu au chochote mbele yake. Kuhusiana na sutra kama ilivyokuwa katika sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama karibu na sutra ili iweko umbali wa dhiraa tatu baina yake na ukuta. Haya yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Ahmad. Na baina ya sehemu ya sujud na ukuta kulikuweko pia nafasi ya kuweza yani kupita kondoo. Na haya kadhalika yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Ahmad. Pia dada zangu katika imani, alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiswali isipokuwa mbele ya sutra na msimwachie mtu kupita mbele yenu, lakini kama mtu akiendelea kujaribu kupita basi mzuieni, kwani yuko pamoja na rafiki. Yani rafiki hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimaanisha sheitani. Haya kadhalika imepokewa na Ibn Khuzaima katika sahihi yake juzu ya kwanza, yani ukurasa wa 93 na isnad iliyothibitika. Dada zangu katika imani, vile vile mara moja wakati alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali swala ya fardh, alikunja ngumi yake, na alipomaliza kuswali watu walimwambia, ewe Mtume wa Allah, je, kuna jambo limetokea wakati wa swala? Akasema, hapana, hapana, isipokuwa sheitan alitaka kupita mbele yangu, nikamkaba mpaka nikahisi ubaridi wa ulimi wake katika mkono wangu. Na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ingelikuwa sio ndugu yangu Suleiman kunitangulia. Hapa alipotaja Nabii Suleiman, yani inakusudiwa hapa dua ya Nabii Suleiman alayhi salam ambayo yani alijibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika Quran Suratu Swad aya ya 35 hadi 38. Anakusudia hiyo dua ya Nabii Suleiman. Yani katika aya hii, dua hii imekuja katika Suratu Swad kama nilivyosema, yani aya ya 35 hadi 38. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. Akasema, Mola wangu. Hii ilikuwa ni dua ya Nabii Suleiman. Akasema, Mola wangu mlezi, nisamehe na unipe ufalme usiomwelekea yoyote baada yangu, hakika wewe ndiye mpaji. Basi tukaufanya upepo umtumikie ukenda kwa amri yake. Nani? Amri yake Nabii Suleiman alayhi salam, popote alipotaka kufika, na tukayafanya mashaitani yamtumikie wote, wajenzi na wapiga mbinzi na wengine wafungwao kwa minyororo. Kulingana na dua hii, hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, na hapa kwa Allah, ingelikuwa sio ndugu yangu Suleiman kunitangulia. Yani anamaanisha dua hii aliyoitaja, aliyoisema, aliyoomba Nabii Suleiman, na ikawa ni ya kutakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yani ikawa ni ya kutakabaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya upepo umtumikie Suleiman ukenda kwa amri yake popote alipotaka kufika, na yani wakayafanya mashetani yamtumikie Suleiman wote, yani wajenzi na wapiga mbinzi na wengine wafungwao kwa minyororo. Kwa ajili hiyo ndo alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii alisema, na hapa kwa Allah, ingelikuwa sio ndugu yangu Suleiman kunitangulia. Yani akimaanisha dua ile aliyoiomba Nabii Suleiman na ikatakabaliwa. Kwa hivyo anaendelea yani kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningelimfunga sheitani katika nguzo moja ya msikiti ili watoto wa Madina waweze yani kutembea mbele yake. Kwa hiyo yeyote atakayeweza kuzuia kitu kumwingilia baina yake na kibla afanye hivyo. Dada zangu katika imani, haya yani yameripotiwa na Imam Ahmad na Daraqutni na At-Tabarani na isnadi ya sahih, na iliyo na maana kama hii ni hadith inayopatikana katika Al-Bukhari na Muslim na wengineo kutoka kwa mapokezi ya maswahaba mbalimbali. Dada zangu katika imani, takomea hapo kwa leo kuhusiana na sifa ya swala ya Mtume, kuhusiana na yale ambayo kwamba tumezungumzia, kuhusiana na swala ya mgonjwa na kuhusiana na sutra katika swala. Shukran jazila, na tutaendelea na sehemu ya tatu. Wabarakallahu fikum.